Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana bibi. Tupo hapa katika sehemu ya watoto yatima kwa lilivyo, tumekuja kuangalia sisi wana Yanga wa Ikwiriri katika tawi la Ikwiriri. Kwa lilivyo, tunataka kutoa zawadi zetu kutokana na mipangilio ya football yetu. Hawa vijana tumekuja kuwapa misaada kidogo, kwa tutachokuwa nacho tutawapa, tuwape faraja. Kwa lilivyo ndio tumekuja hapa na jamaa zetu waandishi wa habari, mimi nikiwa niko hapa na mimi MZEE Mpili. Kwa lilivyo tunakuja kuangalia mipango yenyewe inavyokwenda kimpangilio. Najua shughuli kubwa itakuwa taifa katika ufunguzi wetu wa uwanja, wa kujaza uwanja, lakini na imani kubwa tutakwenda vizuri na Mungu atatujalia, tutatoka salama, tutamaliza salama kongamano letu.
Tawi la Ikwiriri limekuwa moja ya matawi ambayo yamekuwa yakitoa msaada, imeweza kurudisha kwenye jamii, na hii inajulikana kwamba hii ni tamaduni ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama MZEE Mpili ambaye watu wote wanakupenda sana, wanakufuatilia sana na ushawishi wako katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, una lipi la kuwashauri wanatawi wengine hususan?
Wanatawi wengine inapaswa kufanya mambo kama haya wanayofanya Hersi mwenyewe rais anafika katika vituo mbalimbali, wanatoa misaada kwa watoto yatima, wanaenda mashuleni kama wanavyofanya. Sisi inapaswa kuwaiga kwa sababu matawi ndio yenye chachu kubwa katika kuendesha mpira. Matawi kama yanashikamana katika Tanzania, tuna imani Yanga itakwenda mbali. Yanga ina maana sasa hivi tuko katika mfumo wa kucheza klabu bingwa, tumeingia kama tukiwa mabingwa, na kuongotea jambo hili mara nyingi nilishaliongelea makao makuu, tushikamane, tucheze mpira kama tulivyocheza klabu bingwa. Tumechukua ubingwa Tanzania na klabu bingwa, tujue tutafika hatua gani, lakini nina uhakika timu yetu nzuri. Na imani kijana wangu Hersi rais kasajili wachezaji vizuri. Sisi tunahitajika mshikamano. Mtu yote kama analeta madudu yake tunamwangalia, tunamweka pembeni, hatuna haja kutuvurugia. Sisi tunataka mpira Yanga Afrika uende juu. Kama hivyo unaona wafadhili wanatokea, wanatia pesa ndani ya klabu. Sisi ndio watu wa changamoto katika matawi, kushikamana, tufanye kazi. Pesa tunazo na pesa zinazidi kuongezeka. Hili swala naomba sana matawi ya Tanzania nzima yawe yana uwezo mkubwa wa kusikilizana. Mtu kama anaharibu wanamweleza ukweli, akae pembeni, asitakie mabaya Yanga. Ukifanyia mabaya Yanga unamaanisha Tanzania nzima unaivuruga Yanga. Hilo swala sisi hatutaki. Kama mimi nikiwa MZEE Mpili naeleweka, hilo swala mimi nalikongotea siku zote, matawi yawe na mshikamano. Hilo ndio jibu langu, namaliza hapo.
Asante sana mzee, bado tutaendelea kuwa na wewe kutupa mwelekeo wa matukio mbalimbali ambayo mmeweza kuandalia watoto hawa.
Mimi sina uweza kuelewa vizuri kwa sababu wako vijana wangu ndio wamepanga hayo mazawadi. Mimi nikiwa nyuma yao siwezi kujua wamekipanga nini kuwapa hawa vijana waliokuwa katika sehemu hizi ya misaada, hawa watoto yatima. Hilo mimi sijalijua. Sasa nitapolijua tu labda umetoa zawadi gani au namna gani, naweza nikalibrand nikalirusha, lakini siwezi kujua kwa sasa hivi mpaka vile vitu wanavyotoa nitavyoviona nitajaribu kuzungumza, lakini sasa sijajua umepanga hela au umepanga vifaa tu vya kawaida. Hilo jambo litajulikana baadaye.
Nikushukuru sana mzee.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Supa TV, tulikuwa na MZEE Mpili ambaye yeye ameweza kuelezea machache zaidi kuelekea katika kilele cha siku ya wananchi, ambapo tawi la Ikwiriri limeweza kujitokeza katika kituo cha kulelea watoto yatima na zawadi mbalimbali kuwapa faraja na hamasa, hususan kuelekea katika wiki ya wananchi.